Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, hatimaye ile dabi ya Kariakoo, show ya kibabe, mechi ambayo imesimamisha nchi kwa dakika 90 imeweza kumalizika, mchezo ukimalizika kwa kugawana alama kwa pande zote mbili, nikimaanisha Simba Sports Club alama 1 na Yanga, na hii inalingana na scoreboard mara baada ya kufungana bao 1-1. Sasa tutizame moja kwa moja mambo mengi na makubwa ambayo yamejiri katika dakika 90 ambazo zimepigwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia alichokisema ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara akitupa lawama zake moja kwa moja kwa mwamuzi wa mchezo ambaye anaonekana kuwa na makosa mengi katika baadhi ya maamuzi ambayo aliweza kuyachukua. Hiyo ni kwa kulingana na kauli ambayo ameitoa Manara. Sasa nitakuletea Manara kauli yake, lakini pia tutatizama matukio ya ambayo ni yenye utata ambayo ameweza kutokea katika mchezo wa leo. Tukio la kwanza, tukio la penalty ambayo Yanga wamezawadiwa dakika ya 31, lakini pia kuna tukio la Simba kunyimwa mkwaju wa penalty mara baada ya Luis Jose Miquissone kuweza kuangushwa kwenye eneo la hatari la klabu ya Yanga, lakini pia kuna matukio madogo madogo fouls, lakini pia makosa mengine madogo madogo ambayo kwa namna moja ama nyingine mwamuzi alikuwa nayo siku ya leo. Lakini kwanza tumsikie alichokisema ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara mara baada ya game kumalizika. Manara kwanza ameanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuandika alhamdulillah, kisha akaweza kuongeza ujumbe mwingine. Ameandika mechi nzuri but mwamuzi wakati anaamua matokeo yao, kisha akaweka alama za kuendelea, kisha mwisho akamaliza, hongereni wachezaji wetu, pamoja na huo utata mmepigania jezi ya klabu ya soka ya Simba. Huo ndio ujumbe wa Manara akiambatanisha picha yenye scoreboard ya full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kama unavyoshuhudia hapo ni Yanga 1 Simba 1, bao la Michael Sarpong, huku kwa upande wa Simba likifungwa na Joash Onyango katika dakika ya 86, dakika za lala kwa salama, lala kwa buriani, akaweza kuiokoa Simba kutoka kwenye kipigo ambacho pengine wangekumbana nacho kama asingeweza kufunga bao hili. Huo ndio ujumbe wa Manara, lakini ukifuatilia kiundani ama tukiudadavua ujumbe huu, ameweza kuandika mechi ilikuwa nzuri lakini mwamuzi wakati ameamua matokeo yao. Sasa Manara kwa nini ameandika hivi ama mwamuzi ameamuaje hayo matokeo? Nimekueleza baadhi ya matukio ambayo yameweza kujiri katika mchezo wa leo, na tuanze kutizama moja baada ya nyingine, alafu kisha tutakuja kuconclude na wewe pia utanipa mawazo yako, kwa sababu naamini umeutizama mchezo huu katika dakika zake 90, lakini pia umefuatilia kama ulikuwa uwanjani ama ulikuwa katika runinga, na pia wewe utakuwa na mawazo yako, nami nitapenda kuweza kuyasikia hapa. Tukio la kwanza ni tukio la mkwaju wa penalty ambalo penalty imefungwa na Michael Sarpong dakika ya 31 ya mchezo. Ni tukio ambalo lilijiri mara baada ya Joash Onyango kumfanyia foul Tuisila Kisinda Rosein. Tutizame marudio ya picha mgando ambazo zimeweza kutuonesha tukio hili kwa undani jinsi ambavyo lilikuwa. Kwa marudio ya picha jinsi ambavyo inaweza kuoneshwa hapa, ndipo tukio ambalo liliweza kutendeka kama unavyoweza kushuhudia Joash Onyango akiwa tayari yeye amekwisha kuanguka. Ina maana yeye hapo tayari alikuwa amekwisha kucheza foul ya kumdisturb Tuisila Kisinda. Ikumbukwe ama ifahamike kwamba foul aliyoicheza Joash Onyango ni kumdisturb Tuisila Kisinda Rosein asiweze kuendelea na movement yake ya kwenda kumsalimia goalkeeper Aishi Salum Manula. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapo, Joash Onyango tayari amekwisha kuanguka, na hapo ndipo faulu ambapo imeweza kuchezwa nje kabisa ya 18, japo Tuisila Kisinda Rosein kwa ujanja wake, na ni ujanja ambao wachezaji wote ambao wanacheza nafasi za mbele wanakuwaga nao, anaweza akafanywa faulu nje ya 18 lakini akaanguka ndani ya 18 kwa ajili ya kumshawishi mwamuzi aweze kuwazawadia mkwaju wa penalti. Kwa hiyo hicho ndo kilichoonekana katika mchezo, na ukiweza kushuhudia kwenye picha ya ukaribu hapo utamshuhudia Joash Onyango Achieng akiweza kumdisturb Tuisila Rosein Kisinda, na pengine kama maamuzi yangekuwa sahihi basi ingetakiwa ipigwe foul katika eneo hilo hapo ambalo foul inaonekana kuweza kutendeka. Maelezo haya Pia yamekuwa supported ama yameweza kutolewa na baadhi ya wachambuzi wa soka ambao ni wakubwa. Unazungumzia Ali Mayai ambaye alikuwa live katika kuchambua matukio mengi ambayo yamejiri kupitia Azam TV. Yeye ameweza kuweka wazi akitolea mfano kwamba mchezaji akifanya tukio nje ya 18 ama kwenye mstari ule wa penalty box, basi refari anaweza kuamuru faulu ipigwe na sio penalty kama jinsi ambavyo mwamuzi ameweza kuamua. Pia Ali aliweza kwenda mbali na kuchambua kwamba endapo mtu atafanya kosa katikati ya mpaka, akatolea mfano Tanzania na Kenya, akasema kama mtu atafanya kosa Tanzania akifika mpakani pale kati ya Kenya na Tanzania, basi atakuwa salama kwa sababu yeye amefanya kosa huku nchini Tanzania, na akivuka kwenda kule nchini Kenya basi atakuwa na makosa. Akitolea mfano tukio hili ambalo limeibua hisia za wapenzi wengi wa soka na jinsi gani ambavyo mwamuzi alionekana kutochukua maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi. Kwa hiyo hili ndio tukio ambalo Yanga waliweza kulitumia kupata mkwaju wa penalty dakika ya 31 ya mchezo, na wakaweza kulead kuongoza mchezo mpaka dakika ya 86 ambapo kona ya Luis Jose Miquissone ikatua kwenye kichwa cha Joas Onyango Achieng na akaweza kuisawazishia Simba na kufanya mchezo uweze kumalizika kwa bao 1-1. Kiachana na tukio hilo ambalo lilionekana live na watu wengi wamelichambua kama alikuwa ni mkwaju wa penalty, pia mwamuzi ameonekana kuwa na baadhi ya makosa ambayo yalionekana pengine yameigharimu Simba na yalikuwa yangeweza pengine kufanywa sahihi, pengine tungekuwa tunazungumza story nyingine. Ni kutokana na jinsi ambavyo mwamuzi alikuwepo. Kwanza, kama umetizama mchezo utashuhudia maamuzi ya kuanzisha mipira iliyokufa, zile dead balls ama fouls ambazo Simba walikuwa wanazipata. Maamuzi yalikuwa yanacheleweshwa na mwamuzi mara kadhaa alikuwa akidemand filimbi yake ndio iweze kuamua michezo, mipira yote iliyokufa ya Simba iweze kuanzishwa, kitu ambacho kwenye modern football tunasema inachelewesha mashambulizi kutokana na jinsi ambavyo timu inapanga kushambulia. Kwa hiyo tumeshuhudia zaidi ya mipira minne ama mitano hivi iliyokufa ya Simba ilikuwa inagoma kuanzishwa haraka haraka na mwamuzi akidemand filimbi yake ndio itumike kuweza kuanzisha mipira hiyo. Filimbi ya mwamuzi mara nyingi inatumika katika maeneo ya hatari na endapo timu inaweza kupanga ukuta, lakini kwenye maeneo ambayo ni ya kawaida karibu na katikati ya uwanja ama nyuma ya uwanja, basi mwamuzi faulu zile za haraka haraka zinaweza kuchezwa na timu ikaweza kutengeneza mashambulizi kutokana na jinsi ambavyo wanakuwa wamejipanga. Kwa hiyo ilionekana pia ni changamoto kwa upande wa mwamuzi katika hizo dead balls, lakini pia kuna tukio la Luis Jose Miquissone kuweza kufanyiwa faulu katika eneo la 18 yard la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Pia ni tukio ambalo limeonekana wanasimba wengi kulilalamikia. Sambamba na hilo, kuna faulu nyingine alichezewa nje ya box na Saidi Juma Makapu ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Lamine Moro aliyeshindwa kuendelea na mchezo, na ilionekana dhahiri shairi ilikuwa ni madhambi pale Luis Jose Miquissone alipofanyiwa faulu nje ya 18 na Saidi Juma Makapu, lakini ni eneo ambalo ni hatari na Simba wangepatiwa faulu pengine wangeweza kufanya chochote kwenye mpira ule, lakini mwamuzi alifunga mikono yake na kuamuru kabumbu iendelee, kandanda liendelee kupigwa, ili hali Simba wakilalamikia baadhi ya maamuzi hayo ambayo yameweza kuchukuliwa. Kwa hiyo kulikuwa na tukio hilo la Luis Jose Miquissone kudondoshwa kwenye eneo la 18 yard, na hapo alikuwa ni Yasin Mustafa, beki wa kushoto yule wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ndiye ambaye aliweza kumfanyia madhambi Luis Jose Miquissone, lakini so far mwamuzi akapeta ile tunasema na akaweza kuamuru mpira uendelee kupigwa. So far dakika 90 zikamalizika hivyo, Simba akipata sare katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga pia na wao wakipata sare vivyo hivyo, kwa sababu wote wanashare sasa alama moja katika msimamo ule wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini katika ujumbe pia Manara ambao ameweza kutoa, amewapongeza sana wachezaji wa Simba ambao wameonekana kupambania logo jezi ya klabu ya soka ya Simba kutopoteza mchezo wa leo, na hili kama umeshuhudia mchezo utakuwa ni shahidi. Wachezaji wengi wa Simba walikuwa hawajakata tamaa, wakiendelea kupush kujaribu kutafuta angalau sare na hatimaye wakaweza kuipata. Utampa credit mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye leo ameonyesha ukomavu wa hali ya juu katika dabi hii, lakini pia ameonyesha kuipambania timu, kuipambania logo ya klabu ya soka ya Simba, na ni moja kati ya watu ambao wamepewa sifa sana mara baada ya mchezo kumalizika, sambamba na Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu eneo la Kati lile amelitawala sana akiwapoteza kina Faisal Salum pamoja na Mukoko Tonombe Serg, na utaona dakika zote Mkude ameonekana kuvuja jasho kutokana na shughuli ambayo alikuwa anaifanya katika eneo la kati mwa uwanja. So far mchezo ukamalizika hivyo. Mimi na wewe nahitaji mawazo yako, nimeshatoa ya kwangu mimi na mawazo ya wachambuzi kutokea Azam TV. Wewe umetizama matukio haya la Luis Jose Miquissone kuangushwa, tukio la Tuisila kuangushwa, unahisi tukio lipi lilistahili kuwa mkwaju wa penalty na tukio lipi halikustahili kuwa mkwaju wa penalty?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.